Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club uliokuwa ukipigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam umeweza kumalizika rasmi, ambapo Simba Sports Club wameweza kuifanyia mauaji ya Sholobela timu hii ya Singida United kwa kuichapa magoli 8-0. Baada ya Simba Sports Club kuchapa goli 1-0 wiki iliyopita na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, hivyo wameweza kupoza machungu kwa kuikandamiza timu ya Singida United ambayo ilionekana kuwa wako hoi bin dhaifu na kuitandika magoli 8-0. Simba Sports Club magoli yake yalifungwa na Meddie Kagere mnamo dakika ya pili tu ya mchezo, na Deo Kanda akifunga dakika 13 na dakika 18 akifunga magoli mawili, huku John Bocco mnamo dakika 19 naye akiingia nyavuni na kusababisha Simba kuongoza kwa magoli 4-0. Na dakika ya 40 na dakika 26 Meddie Kagere tena akaingia nyavuni na dakika 41 vile vile akifunga goli lake la tatu. Meddie Kagere huyo. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Simba Sports Club magoli 6 na Singida United 0. Kipindi cha pili kilipoanza tu, Simba Sports Club waliongeza mashambulizi na mnamo dakika 60 waliweza kupata goli kupitia kwake Shiboub Eldin, na dakika 71 Meddie Kagere aliweza kuifungia Simba Sports Club goli la 8. Goli la 8 ambalo lilikuwa ni goli lake la 4, na hadi sasa Meddie Kagere akiweza kufikisha magoli 19 katika msimamo ule wa wafungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba Sports Club ikifikisha pointi 71 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi hao ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakijipaza machungu baada ya kutandikwa goli 1-0 na watani zao Dar es Salaam Young Africans. Sasa wameweza kuendelea kukaa kule kileleni kwa kuitungua timu hii ya Singida United magoli 8-0. Na Singida United wakiendelea kubakia kule mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wafungaji bora, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.